Ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli. Ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli. Nimethibitisha wala sina mashaka, neno lako ni kweli. Nimethibitisha.
Jumapili uko sawa. Sisi tunahubiri injili hata kwa muonekano. Amen. Amina. Siku moja nimepita juzi juzi mitaa ya Bunju pale, nilikuwa naelekea Bagamoyo wiki iliyopita Jumamosi. Jamaa mmoja akashika kibriefcase, baadaye akawa anasogea. Nimekaa kwenye ile gari ya Bagamoyo, anasogea. Sasa alikuwa hana mpango wa kupanda gari, sio alitaka kuchukua bodaboda. Nikaona tu kwenye gari wanamwambia mtumishi, karibu Bagamoyo, Bagamoyo, mtumishi. Nikajiuliza kwa nini ametajwa hivi. Nikamwangalia yule jamaa nikasema, lakini wote huyu jamaa huyu ni Bwana asifiwe. Amen. Lakini jiuliza kwa nini wengine hawakuitwa mtumishi? Na wengine mmewahi kuitwa hapa mama mtumishi, the way unavyoonekana. Amina. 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 Dunia saizi imepinda, watu hata waliokoka wanatamani kuvaa suruali zilizotoboka humu. Wanatamani kuvaa pensi alafu anaenda kanisani, wapo. Wanatamani kupiga makaushi tu vile nini singlet, aingie kanisani, hata kwenye mazoezi tu anavaa ovyo ovyo. Tukija kwenye mazoezi, tukija kwenye ibada, tunaenda msibani, tunaenda kwenye shughuli, ni smart day to day. Hapo vipi? Hapo vipi? Zile za kuvaa wakati wa kufagia nyumba unaziacha kule. Najua ninachoongea. Amen. Amen. Na maronyaronya yale usiendelee kuyajaza ndani, choma moto ili zije zingine. Ukimgawia mtu zawadi ya kitu au nguo, kampe ile super, usimgawie ronya ambalo wewe umechoka kuvaa. Usijifanye mtoaji wakati unaokota lile gauni ambalo lime ukinyoosha pasi linakusanyika. Basi nimekubariki. Unajikusanyia tu hasara. Badala ya baraka wewe inageuka inakuwa sumu. Amen. Amina. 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 Smart nje mpaka wapi? Fungua Biblia yako kitabu cha Waebrania. Niko kasi kiinjilisti kuliko kawaida. Muda wangu ni mdogo, nataka kuutumia. Sio kwamba ninao mchache, lakini ninao wa kutosha, ila nataka kutumia mchache. Fungua kitabu cha Waebrania, ujumbe andika mashujaa wa imani. Andika mashujaa wa imani. Andika tanuru imekaribia. Andika tanuru imekaribia. Hakuna ujumbe ambao hauna makusudi. Kila ujumbe una makusudi. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 32 mpaka wa 30 na fungua tu, tumeshaomba. Ukishafika hapo nataka usome ujumbe huu ambao unazungumzwa kwa kichwa cha ujumbe mashujaa wa imani, lakini ujumbe tanuru imekaribia.
Nayo maneno mengi ya kusema hapo, lakini wewe andika tu hivyo, itakusaidia kukumbuka. Mashujaa wa imani, Waebrania 11 mstari wa 10 wa 32, anza kusoma wewe ambaye umepata, twende spidi.
Waebrania 11:32 na kuendelea. Biblia inasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali kuogopa, ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa,
Shia hapo. Amen. Alafu andiko la ujumbe sasa, sio hilo, andika Waebrania 12 mstari wa kwanza. Sio 12. Nishaandika 12. Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu. Sema amen. Si nchi tu, nitakwambia kitu hapo. Si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile visivyoweza kutetemeshwa, vile viwezavyo vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Nataka nikuambie kitu, Mungu anatetemesha nchi, anatetemesha dunia ili apate kuchuja mabua na ngano viweze kukaa tofauti. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu ni lazima itetemeshe dunia kwa korona, aachilie shetani afanye mambo yake ili waliookoka wajulikane. Wako wapi watu ambao wana imani ya kupita? Huu ndio wakati ambao Mungu anawapima watu. Sema haya mambo wote tunakwenda mbinguni, Bwana amechoka nayo. Hivi mama mchungaji, ukiitwa mama mchungaji, alafu unakutana na mama mchungaji mwingine. Akishamaliza kutikisa visivyotakiwa kukaa vikae vijisapia huko, alafu atikise mbingu, waliookoka wabarikiwe. Maana anasema sitatikisa nchi tu, nitatikisa na mbingu. Kasome wa Hagai pale anasemaje? Nafikiri 4 ile 6. Anasema nitatikisa tena, alafu utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sema amen. Sasa huo utukufu hautakiwi kukaa kwa wahuni.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Amen. Nimekupa kichwa cha ujumbe kinasema mashujaa wa imani. Lakini nimesema pia tanuru linafanya nini? Linafanya nini? Tanuru limekaribia. Wana wa Mungu, ujumbe huu ni wa muhimu sana kwenye nyakati tulizo nazo kwa umuhimu wake. Na Mashujaa ambao tumewatazama kwenye ile sura ambayo tumeisoma wanaitwa mashujaa wa imani. Bwana apewe sifa. Mashujaa hao wa imani walifika pahali wakawa mashujaa kutokana na jinsi ambavyo wamepitia mambo ambayo hayakuwa rahisi. Kama ushujaa haupo, wasingeweza kushinda. Na ni wengi sana wametajwa kwenye kitabu cha Waebrania, lakini nitamani tuangalie vipande vichache ambavyo tumevisoma. Biblia inasema walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu ya moto, sema ehe, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, kiwango cha kukimbiza maadui zao kwa upanga. Bwana apewe sifa. Waliyafanya hayo nyakati zao. Mwanzoni mwa habari hii anasema, basi ikiwa tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi namna hii, wako mashahidi ambao wamesimama mbele yetu kama kizuizi cha sababu. Wewe na mimi ambao tuko kwenye miisho ya dunia, sema amen, tuliopata neema kuona dalili za kurudi kwa Yesu, hata kama huzijui zote, tufahamu na kukumbuka ya kwamba kuna mashahidi wengi walishatangulia huko nyuma na walikutana na mambo ambayo yameandikwa hapo, ambayo yamewafanya waitwe kuwa ni mashujaa wa imani. Walienda kinyume na mazingira magumu ya wakati wao. Walitembea kinyume na mazingira ya wakati wao yaliyokuwa magumu. Walipita vipindi vibaya katika nyakati za imani yao siku za nyuma kabla yetu sisi. Kwa hiyo basi, hatuna sababu na hatutakuwa na sababu ya kujitetea kwamba nilishindwa kusimamia imani yangu ati kwa sababu ya hili lililonipata. Yaani huwezi ukaokota pale, sio corona, sio nilipatwa na umaskini, sio nilipita kwenye shida gani, sio ni jambo gani utaliweka mbele kwamba lilikuwa sababu ya kuto kuilinda imani yako vizuri. Hakuna. Wako ambao wametangulia, Bwana apewe sifa, walifunga vinywa vya simba. Mnamjua huyo ni nani? Daniel mojawapo. Ilimpasa Danieli aache kufanya maombi na ibada kwa amri ya mfalme, kwa uchochezi wa jamaa ambao wanafanya nao kazi ofisini. Aache kufanya maombi. Sasa unaangalia tu huyu ameambiwa aache kufanya maombi. Leo watu wanaacha kufanya maombi, hawajafukuzwa na mtu. Watu hawajazuiliwa kufanya maombi nyumbani kwake, kupiga magoti. Hata kwenye nyumba ya kupanga ambayo unaishi, hata mwenye nyumba hajawahi kukwambia usifanye maombi humo. Hajawahi kukataza mtu. Lakini mtu anaacha kufanya nini? Anaacha kuomba. Danieli aliambiwa usiombe. Tena umesaini, mfalme amesaini, atakayeinuka kuomba atakamatwa na atatupwa kwenye lile pango ambalo kuliwekwa na simba aliyenyamazishwa asile chakula chochote kwa muda mrefu, hakupewa malisho. Kuna watu ambao hapa hawajaelewa, watu walikuwa wanaweka simba kwenye pango alafu wanamlisha. Kwa hiyo unaweza kachukua huko kamnyama fulani ambao unaona kana uwete uwete hivyo, unasema huyu sitaki. Unaenda unamrushia simba kwenye lile pango pao, simba anakula na lala vizuri. Kama ambavyo unaweza kafuga mbwa ukamnunulia masupu kule na makongoro.
Wewe wakati miguu ya kuku ya hapa mjini ya kuku wa kisasa unaona kitoweo, wenzio wanalishia mbwa. Sema amen. Kuna watu wanakusanya mpaka utumbo wa kuku. Ah, muulize jirani yako umewahi kula? Atakwambia ah, tulia bwana. Siliambia hiyo. Sio dhambi. Ila kuku umekula. Bana miguu ya kuku tena wa kisasa. Na utumbo tena wa kisasa. Ah! Muulize shida nini? Eh? Vitamu eh? Ah! Kwa hiyo nyama wanakula wengine, basi unaenda kwenye kibanda cha uchomaji wa kuku, yeye anauza tu miguu tu. Anauliza nini? Anauliza ile. Anauliza inaitwaje ile Uswahilini? Eh? Wanasema nini? Mwendo kasi, wanahitaji sijui. Kwa hiyo wenyewe wanajuana. Akifika tu spidi. Vipi spidi? Nimekuwekea. Sasa hivyo vyakula wengine wanalisha mbwa na nyau. Alafu unakuta linyau limenenepa kuliko mtu. Kwa hiyo watu wafuga simba, alafu anaenda anachukua mbuzi. Anasukuma mle, simba anamla mbuzi. Wakati wewe ni habari ya mjini. Walifugwa. Lakini walifugwa simba kwa ajili ya kupambana na mtu wa imani. Kupambana na shujaa wa imani. Kuna watu wanasema Yesu, Yesu Bwana wangu, lakini wakati wa kupimwa imani ndio wakati ambao unajulikana kwamba wewe ni shujaa usio. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo simba analishwa ili kukitokea na mtu ameenda kinyume na mfalme awe chakula cha huyo simba. Biblia inasema wengine walizuia makano ya simba, waliyafunga. Hapo vipi? Nifuatilie kwa makini, tutapata vitu vitamu sana ambavyo tutakufanya leo uwe shujaa wa imani kuanzia leo. Amina. Mimi huwa sipendi watu goigoi, ujue. Nafikiri ni roho ya kimungu, sawa? Ya watu wazembe wazembe siwapendi. Hata barabarani, hata kwenye kule Kariakoo nikipita mitaa ya Kongo wananikera kweli, wanatembea. Sasa mbele kuna nafasi. Sisi tuko kasi, tunaenda na muda. Sema amina. Tunaenda na muda. Huyu jamaa anatembea tu alafu anashangaa kwenye magenge mla anaangalia. Siku moja nikasema leo nikianza kuongea na watu mtakwazana watu wengi barabarani. Koja tu nikaushe. Kwa hiyo ninachofanya mimi, simama kwanza James. Sasa kule wewe unachofanya kitu kimoja. Nimegundua Kariakoo ujanja wa kufanya. Sema amen. Ukitaka upite haraka, wewe unajua nini cha kufanya. Ukitokea huku, sawa, jifanye una mwendo wa kasi. Ukitembea tu haraka haraka ushangae jamaa anabonyea tu. Unapita. Lakini ukijifanya na unapita tu unaangalia, unamsubiria kwanza, anajua kumbe huyu. Wenyewe Waswahili wasio wanasema zombi. Zombi ni neno la Kiingereza. Kwa hiyo anapita anaangalia. Anaangalia kama nani. Tena siku hizi na corona hizi ndio na mimi najifanya kama nimeibeba hivi. Yaani napita kama, yani napita ili kwamba akiniona agundue kwamba huyu akinigusa huyu kuna tatizo. Alafu sijavaa cha mask. Wewe ananipisha tu. Napita haraka haraka. Sema amina. Najaribu kumwamsha na yeye asiwe mzembe mzembe. Kwani mzembe mzembe amechukua wapi? Kama mzee wa kanisa. Mwambie jirani yako usiwe mzembe mzembe. Mwambie usiwe mzembe mzembe. Hata wakati wa kula. Kula chap chap. Ukikaa kidogo nasikia njaa utaongeza tena. Leo kula unanyosoa, unanyosoa. Mpaka kinapoa. Halo. Baadaye unakitelekeza unaanza kutafuta kingine. Amen. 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 Walikuwa ni watu imara. Wakasimama na imani, midomo ya simba haikuinuka. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya kina Danieli, Alikuwa hata hajaongea, lakini alipotupwa kwenye lile pango la simba mwenye njaa, kitu kilichotokea, simba akanyamaza kimya. Ni kwa sababu ndani ya Danieli yuko simba wa Yuda. Hawezi akamla. Yuko aliyemuumba huyo simba ambaye kwenye pango. Muulize jirani yako, na wewe yupo ndani ya moyo wako? Akiwepo unakuwa na ujasiri. Kuna wengine hapa hata ungehubiri vipi, wanaogopa corona, wanaogopa corona, utadhani imemzidi Mungu. Siku akitangaza tu mitaa hii kuna chanjo kituo cha Image, utasikia anaangalia kuna kumpendwa hajaniona. Alafu kimuuliza kanisani, vipi umepata chanjo? Hamna. Sasa mambo yakianza kubadilika ndio utasikia na mimi nilipataka. Ndio maana yamekupata hayo. Mbona siku ile usema hujapata? Hana ujasiri. Tunatakiwa kuwa mashujaa wa imani kiwango ambacho tunazuia hata midomo ya korona. Tunaizuia. Hakuna hofu, hakuna mashaka, hakuna woga. Kwanza hatujapewa ufalme unaotetemeshwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wengine wakazuia, wakasababisha moto ukose nguvu, wakachukuliwa, wakatupwa kwenye tanuru. Si mnawajua? Si mliwasikia? Walipoingia kwenye tanuru wakasema, Mungu atuokoe au asituokoe, hatuwezi kuabudu sanamu. Full stop. Au ndio mashujaa? Aje atutoe, asije kututoa, hatutaabudu sanamu ya Nebukadneza. Na wakabishia mpaka mwisho, wakakamatwa, wakatupwa kwenye moto. Wale askari waliowatupa wao karambwa na moto, wakafia pale. Jamaa wakatupwa ndani watatu, mnawajua? Kama hawajui, mwambie jirani yako asome Biblia. Alafu simwambie kitabu gani? Mwambie tusome Biblia yote utawakuta. Haleluya. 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 Mpe tano jirani yako, mwambie kaa kiinjilisti. Mwambie saa ya kuandika ni ya kuandika. Saa ya kusikiliza ni ya kusikiliza. Saa ya kumshangilia Mungu ni kumshangilia Mungu. Sema amen. Wakatupwa watatu mle ndani, wakaanza kutembea tembea kwenye moto. Sasa badala ya kuteketea wawe mjivu, wao wanatembea ndani ya moto. Sema amen. Sema amen. Wakiwa ndani ya tanuru wanapimwa, lakini wanaume hawa walikuwa hawateketei. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Mimi natamani na mimi ningekuwa sisi siku mmoja wao, sijui ningekuwemo. Alafu muone jamani, mchungaji yule na yeye ametupwa, je, anabaki au anaisha? Ili uone kilichomo ndani yangu. Na ulimwengu unataka kuona kilichomo ndani yako. Una nini ndani ya moyo wako juu ya imani ulio nayo? Bwana apewe sifa. Haleluya. Mfalme akasema, mmewatupa kweli au ameishia mlangoni? Akaja anachungulia, anachungulia hivi, anaangalia mbele, anaona wako watatu na wanne kama mwana wa miungu wanatembea pamoja. Nebukadneza akasema, jamani, hebu njoni kwanza tuchungulie, kuni wale au wengine. Walipochungulia wakuta Meshach, Abednego, Shadrach, alafu yule mwingine hawamjui jina lake. Piga makofi kwa Yesu. Mashujaa wa imani hawahitaji kumuona Yesu waziwazi, wanamuona Yesu ndani ya moyo. Hatuogopi chochote kwa sababu yuko pamoja na sisi. Usiogope, uwe shujaa. Bwana apewe sifa. Wengine waliokoka na upanga wa makali ya upanga, wengine wakaokoka walikuwa dhaifu, Wakatupilia mbali udhaifu wao, wakaonekana ni wenye nguvu. Sema amen. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wa kuwa na nguvu, sio wa kuwa dhaifu, sio wa kuwa dhaifu, sio kutembea kilegevu. Muulize jirani yako, wewe unalegeaga wapi? Mwambie, niambie kidogo, nataka nikuombee. Mwambie kama unachelewa. Mwambie jirani yako, toa zaka vizuri. Hiyo pia ni kipimo cha imani ya mtu. Sema amina. Ulisema unakula ngapi mwaka huu? Alafu nataka Mungu akulinde na corona. Watu wa hapa watapona. Sema amen. Sio bure bure, lazima tuwe mashujaa wa tuzuie makano ya simba. Mungu awe na sababu ya kuzuia vitu vya hovyo dhidi yetu. Hawa ni mashujaa walioamua kutembea na Yesu bila shida, bila wasiwasi. Wameamua miguu yote miwili miwili. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Wewe unaangalia, unaandika hapo kuangaliana. Ni lazima tuangaliane. Au sio mama Baraka? Sisi kwa lingine la tatu. Sema amen. Tuhimizane tena kwa upendo na kwa kazi nzuri. Unajua ukimuhimiza mtu awe mtu sharp na mtu imara, tunamuhimiza kwa kazi nzuri. Au sio watumishi wa Mungu? Amina kanisa. Amina kanisa. Manake tunataka wote tuwe na makali. Asiwe mtu ambaye yuko legelege. Tuhimizane katika upendo, katika kazi nzuri. La nne, tukusanyike ibadani. Tukusanyike. Tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Katika kukusanyika kunakuwa na mambo mengi ambayo yanatuamsha. Jumatano tulikuwa na somo zuri sana juu ya nyakati za mwisho. Kwa tunaangalia mambo mbalimbali. Kwa hiyo unapata nafasi ambayo uko unapatikana karibu unapatikana, ilikuwa ni Alhamisi sio Jumatano. La mwisho, kuonyana. Kuonyana. Kuonyana, tuache ulegelege. Ndio tunaonyana, au sio? Si ndio hivyo? Acha uvivu. Unamuonya, acha uvivu. Anasema kwa nini? Kwa kadiri tuonavyo zile siku au ile siku inakaribia. Simama mahali ulipo kama umeshamaliza kuandika. Kwa kadiri tuonavyo siku inakaribia. Atakayesimama kukuonya maanake anaona siku ile inakaribia. Amina, watu wa Mungu. Ukiona unahimizwa ujue siku ile inakaribia. Hatuna muda wa kupoteza, wana wa Mungu. Tutaendelea kufanya shughuli zetu, lakini tusiwe legelege katika jambo lolote la kiroho. Azimia moyoni mwako kwamba nitafanya bidii na kuwa sharp kiroho. Amen. Amen. Sisi tunaenda mbinguni. Mbinguni maandiko yanasema wako watakatifu kule, wako wazee 24 na wenye uhai wapo, sio, ambao mchana na usiku hawapumziki. Wao wanaanguka chini, wanainuka, wanasema mtakatifu, mtakatifu, aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja. Yaani mtakatifu, hawachoki, wanatupa tabasamu. Sasa hebu fikiria, sisi tunaenda kuungana nao. Hapa mimi naongea na roho yako, siongei na mwili wako. Jinsi ambavyo roho yako imefikia kiwango cha kuwa connected. Kwa nini mpinga Kristo anatafuta kutengeneza connection ili aweze kuwarimoti wanadamu kama Mungu anavyotaka kuwarimoti watu? Anatafuta network, ule ukaribu wa kufanya kazi na watu. Anajaribu kufikiri shetani afanyeje aweze kukuweka wewe mkononi. Na ujumbe huu Mungu anatafuta kukuweka wewe mkononi. Anatafuta kukusogeza wewe karibu.
Unashepiwa, unaonywa, unatengenezwa, unajengwa. Anataka kulete karibu ili ufalme wake.